Casablanca ile. Kibu aliwasha moto sana akasema huyu mwamba huyu ni wakuja. Na unajua wanandi wenzetu wa Arabu wanapenda mchezaji ambaye muda wote atafanya nini, atapambana, atajitolea, atafanya nini, kwa sababu asilimia kubwa kwenye mpira wa miguu kitu kigumu ni kipindi timu ikiwa haina mpira. Sio kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi ya kutafuta mpira. Kila mtu anapenda timu ikiwa na mpira. Yaani kila mchezaji anapenda timu ikiwa na mpira, ila sio timu ikiwa haina mpira. Kwa kwangu mimi Kibu Denis kuna uwezekano mkubwa akaondoka kwenye kikosi cha Simba, haswa kwenye dirisha la kiangazi, sio dirisha hili dogo.
Bado Wydad wanamuwinda Clement Mzize, nimeona kuna mwandishi aliripoti, lakini pia kuna El Ittihad kama ulivyosema hapo kwa Kibu pia wanamuhitaji Clement Mzize. Unahisi ni wakati sahihi wa Clement Mzize kukubali kwenda Wydad Casablanca au El Ittihad ambayo wanamuhitaji kwa wakati huu?
Ni wakati sahihi kabisa kwa Clement Mzize kuondoka Young Africans na kwenda kupata changamoto nyingine zaidi kwa ajili ya career yake. Unajua sio kwamba hatuipendi Young Africans. Watu wanatakiwa waelewe hivyo. Kuna kiungo mmoja anaitwa Fode Kamara. Kama mmeangalia mechi ya juzi ya Nandi ya Simba na Sfaxien, kuna kiungo mmoja Mswahili anacheza Sfaxien.
Alikuwa sahihi mmoja tu
Mswahili katikati ya uwanja yule. Yule mwamba yule. Taarifa ikufikia kwamba dirisha hili dogo ameondoka, amekwenda Al Ittihad ya Libya.
kwanza mahela tu.
Sio umeelewa vizuri? Hivi tuongee ukweli. Sfaxien wao hawahitaji huduma ya Fode Kamara. Hawajui kwamba wapo katika kipindi kigumu, kwamba wamepoteza mechi ngapi, mechi tatu mfululizo za CAF Confederation Cup, wanahitaji kushinda. Lakini kwa nini wanafanya biashara? Football ni business. Huu ndio wakati ambao inawezekana Clement Mzize yuko kwenye peak, yuko kwenye ubora. Ndio wakati ambao Clement Mzize anapaswa kutengeneza fedha nyingi sana kwa sababu ya career ya maisha yake. Sio vizuri. Ndio wakati ambao Young Africans kwa sababu wamemtengeneza hawajatumia gharama kubwa sana kwenda kumnunua yule mchezaji, wala hawajatumia gharama yoyote kiukweli kumnunua yule mchezaji. Ndio wakati na wao pia kuendelea kufanya nini, kutengeneza faida na kuendelea kutengeneza wachezaji wengine ili waendelee kufanya biashara ya football. Young Africans sio klabu bora barani Afrika kusema kwamba wana uwezo wa kukompiti kwenye level ya klabu bingwa wakashindana na klabu kama Al Ahly, sijui haswa kwenye bajeti ya masuala ya kifedha, hasa bajeti za kifedha ni ngumu, sio vizuri. Lakini kumkeep mchezaji mzuri inawezekana, ila pia kufanya biashara kwa mchezaji mzuri uliokuwa naye pia inawezekana. Kwangu mimi, kwa kuwa si Young Africans wangejikita zaidi kwenye scouting kama jinsi ambavyo waliweza kumpata Clement Mzize na wachezaji wengine, wafanye hivyo, ila biashara ya Clement Mzize waifanye, na Clement Mzize kwa ajili ya mustakabali wa maisha yake, kwa sababu inawezekana tu asiishie Wydad Casablanca au klabu yoyote ile, inawezekana ikawa ndio njia yake ya kumfungulia kwenda kucheza nje. Sisi kama taifa tunahitaji wachezaji ambao wana exposure, wanapata vitu tofauti kutoka kwenye ligi kubwa kubwa barani Ulaya. Yaani tunahitaji wachezaji hao. Tunamuona Mbwana Samatta akija hapo tofauti wake. Tunamuona Simon Msuva akija hapo tofauti wake. Muangalie sasa hivi Miroshi, Novatus Dismas. Tunahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete kwenye hiyo level kubwa. Sasa kwa hiyo kama Clement Mzize ataendelea kubaki hapa hapa na nyinyi mkaendelea kumshikilia na kadhalika, mkaamini ndio solution. Kwangu mimi nafikiri itakuwa sio sawa na hamumtendei haki. Hata yeye mwenyewe Clement Mzize, kwa watu ambao wanamsimamia wanapaswa kuliangalia hilo. Kwa uwezo aliokuwa nao Clement Mzize na kwa ubora ambao anaonyesha hivi sasa, ni wakati sahihi kwa Clement Mzize kwenda kutafuta changamoto nyingine tofauti kabisa, na asibweteke hata akifika huko. Afate nyayo kama alizofuata Mbwana Samatta. Mbwana Samatta alitoka TP Mazembe, unaona progress yake, amefika pale akawakuta kina Trésor Mputu, akaingia kwenye kikosi kina Rainford Kalaba, wako kwenye ubora unajua. Akaingia kwenye kikosi akaonyesha, akawa mchezaji muhimu pale, kaacha historia. Katoka hapo kaenda Genk, kaenda kafanya makubwa, kaacha historia. Akawa mchezaji wa kwanza kucheza EPL Aston Villa, akarudi akacheza Fenerbahce, katengeneza historia kubwa sana kwa sababu ya uthubutu. Wachezaji wetu waache kushikwa masikio, wanapaswa kuwa na uthubutu. Clement Mzize hakuna wakati sahihi zaidi wa kuondoka kwenye maisha yake kwenda kutengeneza fedha nyingi na kuikuza career yake kama kipindi hichi. Kwangu mimi, yaani hata ukinitoa usingizini, bwana Clement Mzize aondoke hata kesho. Watu wa Yanga wachukie, wanune, wavimbe, wapasuke. Clement Mzize Anapaswa kuondoka Young Africans.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na mashabiki wenu kwenye YouTube.
Wewe kama mdau.
Ngoja nimesema kwanza tuwaachie watazamaji wenu, lakini wasikilizaji wako pia tuwaachie, watakwenda kucomment.
Kwani wewe sio mtazamaji Dosa? Wewe uko umejitoa.
Mimi bahati nzuri au bahati isiyokuwa nzuri, sio mfuatiliaji wa matukio kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, mechi uliangalia.
Mechi zote nimeziangalia. Unataka mechi gani?
Tuanze na mechi ya Simba. Ile ya Shomari Kapombe ilikuwa penati ama sio penati?
Kwangu mimi ilikuwa ni very clear.
Tuta.
Nimekusema ilikuwa ni very clear.
Nimekuuliza ilikuwa very clear tuta.
Unanitafuta.
Mimi sikutafuti.
Nimesema unanitafuta. Mimi nimesema penalty ya Simba dhidi ya JKT ilikuwa ni very clear.
Mimi nimemalizia penati. Ama
Sawa kama umemaliza. Sio umemaliza?
very clear maana yake nini? Hem, tuelezee.
Tosheka na hapo, watu wenye dimbili wameelewa.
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 Ya jana ya Dube.
Tuendelee na story nyingine. Tuendelee na story nyingine.
Tumalize kwanza hii ya Dube.
Nimesema tuendelee na story nyingine. Unajua ni ngumu sana baba kumsema mwanae.
Kwa hapo na watu wenye D mbili wameelewa, ila kama bado hawajaelewa.
Nimesema ni ngumu sana baba kwenda kumhukumu mwanae.
Na maana gani Dosa, mbona unanichanganya hivi?
Wewe ndio uelewi, lakini wenzako hapa wamefanyaje?
Hao wanaokutazama wenyewe hawajaelewa.
Wameelewa, mbona wamekaa kimya?
Wafafanulie kodi hiyo.
Mimi ni jambo nimelijibu kimtazamo, nimelijibu kimawazo. Penalty ya Simba dhidi ya JKT kwangu mimi ilikuwa ni very clear penalty, no doubt.
Basi hata hii ya jana basi toa chochote.
Lakini penalty
Ilikuwa very clear ama haikuwa very clear?
ya jana kwangu mimi, Prince Dube alitumia ubora wake, alitumia ujanja wake kwenda kumshawishi nani?
Arajiga. Kwa hiyo penalti ya ujanja ujanja yani.
Wewe umesema.
Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi na mimi nimesema, wewe ndio umesema ujanja ujanja. Ila mimi nimesema Dube ametumia taktiki kumwadaa mwamuzi. Unajua mtu yoyote aliyoangalia mpira ndani ya uwanja anaamini ilikuwa ni penalty halali.
Aliye?
Alioangalia mpira ndani ya uwanja. Lakini kuna mtu ameangalia mpira kupitia TV. Hawa walioangalia mpira kupitia TV wamekwenda kufanya marejeo ya nini? Na marejeo ya picha yanaonyesha kwamba hapakuwa na contact baina ya goalkeeper na nani.
Na Dube.
Tafsiri sahihi ni kwamba Dube amekwenda kumwadaa nani?
Kwa haikustahili kuwa penalti.
Wewe ndio umesema, lakini mimi nimesema ngoja, mimi nimesema Dube amekwenda kumwadaa mwamuzi.
Kwa maneno yako Dosa.
Hiyo alikuwa sahihi, hiyo haikuwa sahihi, na kuachia wewe na watazamaji wako.
Bwana Ibrahim Bacca kama moto umewaka msimu huu mpaka sasa hivi ana goli 4. Na mwanzo wa msimu alizungumza kwamba bwana nahitaji kiatu cha ufungaji bora. Anaweza kukipata
Why not?
kwa nafasi yake ile?
Why not? Inawezekana unajaji nafasi, lakini kabla ya kujaji nafasi yake jiulize goli nne amezipataje, amezifunga kwa iko wapi? Sawa? Jiulize zile goli nne amezifunga kwa iko wapi? Ndio utapata jibu. Lakini lazima tukiri na tukubali. Ni ngumu sana duniani kukuta nani center back au full back akawa mfungaji bora. Inawezekana kitu alichokizungumza Ibrahim Bacca ni kitendo cha motivation. Ni kitendo ambacho cha kwenda kuwapa ari washambuliaji wake. Ni kitendo ambacho amekwenda kuwatia nguvu washambuliaji wake kina Clement Mzize na kwenda kina nani? Kina Prince Dube. Lakini naamini ni ngumu sana Ibrahim Bacca kuwa mfungaji bora wa ligi yetu. Mimi naamini kwa mawazo yangu, mimi naamini kwa maoni yangu, mfungaji bora atatokea eneo la mbele.